Naitwa Lina Sande.
Lina Sande.
Naam.
Lina Sande, story yako ni gani?
Msichana kutoka kijijini trying to make a breakthrough in the industry, in the acting industry, and doing it single-handedly.
Mhm. Okay. Uh-huh. What do you mean single-handedly?
I'm trying to do something that najaribu kufanya kitu ambacho si watu wengi kutoka pale mimi natoka wanakifanya, kama kuingia katika usanii, kukua kwenye industry ya filamu.
Kama nini? Mhm. Mhm. Okay.
Watu wengi kwetu, mimi ndo kidogo nimekuja kwa hii field ya industry, ya hii industry and napambana.
Okay. Okay. Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Kisumu, lakini nimelelewa Oyugis, South Nyanza na nyanyangu.
Okay. Mhm. Mhm. Mm, ah, okay.
Yes. Yeah.
Mama yu wapi?
Mama yangu alipass, hata leo ni anniversary yake.
Oh, I'm so sorry.
It's okay, ni maisha.
Mhm. Mhm.
Yes, so nimelelewa na nyanyangu, nyanyangu pia alipass, but tunapambana hivyo hivyo.
Wewe ni mtoto wangapi?
Mi ni wa mwisho, mi ni mtoto wa sita saizi, tumebaki sita, niko na ndugu watano.
Mko wangapi? Okay. Mhm. Mhm. Lakini uigizaji unafanya na kila mtu. What's so special about it for you?
For me,
Ndio.
pahali nimetoka na feel
Ni wapi hapa umetoka? Kisumu tu Oyugis.
si hapa hapa, kwa sababu mimi nimekuwa na background tofauti kidogo na wale mandugu zangu.
Eh, yeah. Gani? Mhm.
Being mtoto wa mwisho na wazazi kufariki at a very young age, unapata mimi kidogo nilikuwa na maisha magumu kidogo, kutoka kwa children's home nikaenda nikaishi bara na nyanyangu, kwa mikono ya watu tofauti tofauti, unalelewa na kila mtu katika hii dunia, unakutana na watu tofauti tofauti na relatives of course, na pia wale ambao si relatives.
Mm. Okay. Okay. Yeah. Relatives? Mhm.
Lakini mimi kikubwa naweza sema nimeshikiliwa zaidi sana na wale ambao si relatives.
Mhm. Okay.
Yes, wale ambao si relatives.
Maisha yalikuwa vipi kwa Children's Home? Na ulienda ukiwa na umri gani?
Nilienda nikiwa kama miaka 7 8 hivi.
Mhm.
Ndugu zangu walinipeleka children's home kwa sababu walikuwa wako na ile ugumu wa kunilea, kwa sababu wao pia maisha yao si ati walikuwa vizuri sana. Wakanipeleka children's home nikiwa karibu miaka 7 8. Maisha ilikuwa nzuri. Ile children's home mimi nilipelekwa, Baraka Children's Home, it was very nice, accommodative, ingawaje ndo walikuwa pia wanaanza, because mimi nilikuwa kati ya wale ambao walikuwa wanaanza.
Mhm. Yeah.